Tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji linaweza kuwa ni tukio la kwanza kwa mfanyabiashara mkubwa wa kaliba yake kutekwa Afrika Mashariki. Lakini tukio kama hili limetokea katika nchi nyingine za Afrika kama vile Nigeria, Afrika Kusini na Msumbiji. Mo Dewji alitekwa Alhamis Oktoba 11 wakati akienda kufanya mazoezi katika hoteli moja maarufu ambayo inapatikana Masaki jijini Dar es Salaam, na jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi kubaini waliohusika. Uchunguzi umebaini kuwa Mo Dewji amekuwa bilionea wa sita kutekwa kwa mwaka huu barani Afrika, huku mabilionea wengi zaidi waliotekwa wakitokea nchi za Afrika Kusini. Bilionea wa kwanza ni Shiraz Gatho ambaye alitekwa Machi 2018 nchini Afrika Kusini baada ya watekaji kutengeneza foleni barabarani na kufanikiwa kuondoka naye. Mfanyabiashara huyo aliachiwa miezi 5 baada ya kuwekwa kizuizini, lakini masharti ya kuachiwa kwake hayakuwekwa wazi. Lakini inadaiwa kuwa kiasi fulani cha fedha kililipwa kwa bilionea huyo kuachiliwa. April mwaka huu, mfanyabiashara raia wa Afrika Kusini anayefanya kazi katika nchi za Msumbiji, Andre Hanekom, alitekwa akiwa katika maonyesho ya magari hoteli moja inafahamika kama Amarula katika jimbo la Cabo Delgado. Mfanyabiashara huyo alipatikana na kufunguliwa mashtaka ya kujihusisha na kikundi chenye silaha katika jimbo hilo. Julai mwaka huu, mfanyabiashara mwingine kutoka nchini Afrika Kusini, Liagati Alpaka, alitekwa. Mfanyabiashara huyo alitekwa akiwa katika ofisi ya kampuni yake jijini Cape Town. Ndani ya mwezi huo huo, bilionea mwingine Chief Michael Obi, ambaye ni baba mzazi wa mchezaji Michael Obi kutoka nchini Nigeria, alitekwa saa chache kabla ya mchezo wa kombe la dunia kati ya Nigeria na Argentina. Bilionea huyo alitekwa huko kusini mashariki mwa Nigeria katika barabara ya Makurdi Enugu. Alipatikana, lakini mchezaji huyo alisema baba yake alijeruhiwa wakati akiwa ameshikwa mateka. Hii ilikuwa mara ya pili kwa mfanyabiashara huyo kutekwa, ambapo awali alitekwa mwaka 2011. Mwezi Agasti mwaka huu, mfanyabiashara Sikhumbuzi Mjwara kutoka nchini Afrika Kusini alitekwa na watu wasiojulikana. Miezi mitatu polisi waliendelea kumtafuta mfanyabiashara huyo, na hivi karibuni polisi wamekamatwa wakituhumiwa kuhusika na utekwaji wa mfanyabiashara huyo.